Chama cha Mapinduzi kimeweka wazi ratiba ya mchakato wa ugombea katika chama hicho katika vipengele mbalimbali, huku wakiwataka wagombea kufuata utaratibu na kanuni za chama za kuchukua fomu za ugombea. Mabadiliko hayo yanatokea kutokana na mwingiliano wa mikutano mingine ya Chama cha Mapinduzi. Tupate taarifa kamili.
Mchakato wa uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ni moja ya ajenda iliyokuwa ikitarajiwa kujadiliwa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM uliotarajiwa kufanyika Mei 18. Akiongea na waandishi wa habari jijini, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Nape Nnauye ametangaza kuwepo kwa mabadiliko ya ratiba kutokana na kugongana kwa ratiba za mkutano huo, mkutano wa baraza la wawakilishi pamoja na ule wa tume ya uchaguzi NEC, na hapa anafafanua zaidi.
Badala sasa ya tarehe zilizotangazwa awali, kikao cha kamati kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kitafanyika tarehe 22 mwezi wa 5 na kitafanyika mjini Dodoma na kitaongozwa na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Tarehe 23 na 24 kitafanyika kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi na kitafanyikia mjini Dodoma na kitaongozwa na mwenyekiti wa taifa wa chama. Vikao vya maandalizi kwa ajili ya vikao hivyo vinaendelea, vitaanza tarehe 18 mpaka tarehe 21. Hivyo vingine vinafanyika Dar es Salaam, vingine vinafanyika Dodoma, vikiwemo vikao vya secretariat na vikao vingine. Lakini vyote hivi vikao vya awali vinafanya kazi ya kuandaa kikao cha kamati kuu cha tarehe 22 na kikao cha NEC cha tarehe 23 na 24 mwezi huu. Mabadiliko haya ya tarehe yametokana na kuingiliana kidogo kwa ratiba ya Baraza la Wawakilishi. Kuna ratiba ya Baraza la Wawakilishi ambayo imelazimika tusogeze vikao vyetu kidogo ili tupishe ile ratiba itekelezwe kule Zanzibar.
Nnauye pia ameongelea swala la tetesi kuwa anahusika moja kwa moja na kuzuia baadhi ya watu wanaotaka kuchukua fomu za kugombea nyadhifa, na hapa anaeleza kuwa yeye hana mamlaka ya kuzuia uchukuaji wa fomu ila ni kwa mujibu wa kanuni za chama.
Kanuni inasema ukiwa kwenye kifungo huruhusiwi kugombea chochote. Ndio kanuni inasema, sio Nape. Na imetungwa, mimi sijazaliwa na bado nasisitiza haya. Imetungwa siku nyingi sana. Kanuni inasema ukiwa kwenye kifungo huruhusiwi kugombea chochote. Ni kanuni, sio mimi. Mchakato mzima kuanzia kuchukua fomu, kutafuta wadhamini kama itakuwepo, kuzirudisha, mchakato wa kujadiliwa mpaka uteuzi, wote utazingatia kanuni na taratibu za chama.
Kuhusu upigaji wa kampeni, Nnauye amewataka wagombea watarajiwa kutambua kuwa mafanikio yao katika safari ya kisiasa yanategemea jinsi mgombea atakavyokuwa anaendesha kampeni zake.
Matendo yanayoambatana na kutangaza nia kwako ndiyo yatakayotafsiri uko katika mstari au umetoka. Na shida yetu sisi ni mtu kufanya kampeni. Sasa kama tangaza nia yako kwa vipimo vyote itaonekana umeanza kampeni, bila shaka adhabu yake haitakuacha. Hakuna namna ya kukuacha.
Kikao cha kamati kuu cha Chama cha Mapinduzi CCM kinatarajiwa kuanza Mei 22 na kumalizika Mei 25 na kitaongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.